Nikaambiwa lazima nifanyiwe theater. Uchungu inakuja lakini mtoto atoke. Nilipopelekwa theater, mimi nilifanyiwa operation. Nikifanyiwa operation na siku nyingine nikakuta nimeletwa kwa ward. Sasa nikakuta daktari akifungulia maji akaniambia, "Julia, mtoto wako wapi?" Nikamwambia mimi sijui, juu kama umefanya operation uwezai kuamka. Nikamwambia sijui. Huyo daktari akakuja na mtoto akaniletea. Juu nilikuwa peke yangu, venye nilikuwa na uchungu, singeweza kushika ule mtoto nimnyonyeshe. Sasa akaona venye na struggle, akachukua ule mtoto akarudi na yeye. Hiyo siku ya pili alikuja na mtoto akafika kama pale, akaangalia mtoto akaniangalia, akarudi na mtoto. Mimi sikujua kenye kilifanyika. Niliona tu daktari mwingine amekuja amenitoanisha vitu za mpira zote nilikuwa nazo, akaenda akaniosha, akaniweka kwa meza, akaniambia, "Julia, nataka ujipee moyo kwa sababu mtoto wako ameaga." Sasa nikamuuliza aliaga kwa nini? Akaniambia hakuna, siku za tu kujua mtoto alikuwa hata mtoto mkubwa. Si unasikia hata daktari alikuwa anasema mimba ni kubwa. Alikuwa mkubwa hata utu blanketi twenye tulikuwa siku hiyo kukunjwa hivi. Mama yangu aliniambia hakukuwa anafanya nini. Juu nilienda huyo daktari nikampea shida yangu, akanipima, akaniambia uko na mimba ya miezi 4 na inatoka.
Inatoka.
Sasa mimi hata nikasikia nimestuka juu hii imepasuliwa na haijapona mzuri. Mimi hata venye tu ilikuwa hiyo hospitali ilikuwa pahali gorofa unapanda kidogo. Venye tu mimi niliteremka hiyo gorofa, nilienda tu na nikapanda matatu na nikaenda nyumbani, nikaenda nikalala. Nikastuka sasa, nikaona nimefika mwisho juu sasa hii kitu sijui venye sasa mwisho itakuwa. Lakini baada ya siku 8 huyo mtoto tena usiku alianza kusema ah, ah. Tukafikiria tu atapona, tukasema juu ni usiku na hatuna gari, wacha kukucha tupeleke mtoto hospitali. Kulikucha, nikaita sister yangu juu usiku kuwa na nguvu, nilikuwa tu na siku 8 nimejifungua. Akanibebea, tukakunja mtoto akambeba. Lakini tukikuwa kwa barabara, sister yangu akaniambia wenye tulifika district. Tulifika district, mtoto tukiingia kwa daktari, mtoto kuweko kwa kitanda. Daktari akisema huyu mtoto alikufa.
Ai. Wa, wa, wa.
Sasa dada yangu akaniambia, dada yangu fungua, na nikaenda district tu kwa hospitali.
Huyo ni watano akikufa. Mm. Mm.
Nikiwa tu na uchungu, daktari akanipima akaniambia huyu mtoto amekuja na mguu. Sasa daktari naye mwenye nilikuta kulikuwa usiku, alikuwa mama wawili, lakini huyo mmoja alikuwa muombaji.
Mm. Mm. Mm.
Aka tu venye tu mguu ilitoka, kichwa ikakatalia.
Mm. Mhm.
Huyo mama akaomba, anaenda pale kwa meza anachukua simu, anaiweka chini, anaanza kuomba, akaniambia Mungu, acha tu huyu mtoto apone, ama huyu mama na Mungu huyu mama apone.
Mm. Mm. Mm.
Dakika ya mwisho Mungu alisaidia, hiyo kichwa ikatoka na mtoto tu hakukuwa amekufa.
Mm. Mm.
Lakini siku hii akapelekwa nasari juu ya hiyo shida ya kukaa kwa tumbo sana na kufurutwa hiyo.
Yeah. Yes. Mm.
Saa 4 daktari akaniita, akaniambia Julia kuja, akanipeleka nasari, akaniambia mtoto wako amekufa.
Mm. Mm. Ai. What? What?
Mimi nilishindwa kusema nini, nikashindwa kulia.
What? Wa,
Bwana yangu alipokuja, mimi hata nikamwambia siendi nyumbani juu kuna watu huko.
wa, wa, wa.
Sasa ukipata wakisikia walikuwa wakuje. Sasa hata tukikuwa kwa hospitali, nikamwambia mimi siendi nyumbani sasa, nitakaa hapa mpaka usiku ifike niende nyumbani, watu wasinione nikienda tena na karao.
Mm. Mm. Eh, pole pole. Pole. Eh.
Akaingia asubuhi, akiamka tunakuta ukuta yote imepigwa na hii mafi.
Eh. Ukuta yote ya ndani ama ya nje?
Imepigwa na ukuta hapa mbele ya nje ukiamka, ama unakuta panya paka imeuliwa imetupwa huko, ama saa ingine umbwa imekuta imeuliwa huko.
Mhm.
Ama siku ingine nilitoka usiku, tulikuwa tumeweka mfereji ya maji hivi.
Mm.
Sasa nikakuta hii ni mfereji ya maji, paka imeinamisha kichwa inazunguka hivi.
Iangukiwe kwa hiyo mfereji. Sasa kutoka hapo aligongwa, hata tulikastuka sana juu hatungeweza kulipa gari. Kutoka venye alichukuliwa akapelekwa hospitali, huyo mama hakutoka kwa kitanda. Na huyu bwana yangu alikuwa amezaliwa peke yake. Sasa inaonekana hawa tu ndio wanazungusha huyu kijana. Juu hata venye niliolewa huko alikuwa anakunywa pombe, anakuja akiwa hana nguo.
Nani?
Bwana yangu anagonjeka, nampeleka hospitali.
Bwana yako.
Sasa venye alishindikana kwa ile pombe wamuue, sasa waliingilia boma yangu kuua watoto.
Wakaanza kuua watoto.
Sasa mwisho kabisa wakaona mimi nashikilia huyo bwana, ndio walileta hii kumrusha kwa ule bibi mwenye alimrusha, sio bibi mzuri juu hawakuwa hata wapelekanagi mzuri.
Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening. Greet according to your time wherever you are. Receive my greetings. As usual, my name is Kay G Mtoto wa Mungu, aka Luckman. First, I want to say thank you, and I will never get tired of saying thank you. Thank you for your support, your like. Thank you for always coming back to watch my videos. I know and I believe that every video story I upload here you watch and you learn from it. And today, as you can see, nimekaa na a lady ambaye ako na story vile anataka kushare vile yeye akizaa mtoto wanakufa tu, wanakufa tu, wanakufa tu, na vile babake alikufa na kansa, mamake vile vile, bwanake vile vile. Ani ako na story ambaye anataka kushare na nyinyi. Tafadhali wacha tukae tukaisikize story yenyewe. Na wakaribisha sana napokaribisha my guest. Karibuni. Habari sister, unaendeleaje?
Mzuri sana. Endelea mzuri.
Ongea na sauti kama at least umekunywa chai ama umekula lunch, ama hujakunywa chai hujakula lunch. Uko mzima?
Niko mzima kabisa.
Eh. Asante kwa kunipa nafasi yako ili nikaweze kuchukua story yako nikaweze kushare kwa viewers.
Ndio. Ndio.
Nataka tu uchukue hii nafasi ukaweze kujiintroduce.
Ndio. Mimi naitwa Julia Waithera na nimezaliwa Nakuru, pahali panaitwa Langa Langa.
Yeah. Mm. Mhm.
Na nimesomea Kaptembwa Primary School kutoka 1 mpaka 3, 4 nikaingia Langa Langa Primary School ndio nilisomea.
Mhm. Yes. Yes. Yes.
Nilifanya KCPE huko 1982.
Mm. Okay.
Sasa kuanzia hapo tulikuwa tunaishi Nakuru.
Mm.
Sasa wenye tulikuwa tunaishi, baba yangu alikuwa anafanya kibarua na mama yangu alikuwa tu anafanya kibarua huko town.
Mm. Yes.
Mama yangu alikuwa anatoka nyumbani hapo Langa Langa anapanda matatu anaenda town Nakuru kufanya biashara tu, kutafuta riziki ya yetu sasa sisi tukiwa watoto.
Mm. Mm. Yes.
Mimi ndio nimezaliwa kwetu nikiwa wa kwanza na tuko watoto kwa watoto wa sita.
Mm. Mhm.
Sasa wenye tulikuwa tunaishi, tulikuwa na shida, baba yetu hakukuwa anashughulika juu ya watoto. Sasa mama yangu ndio alikuwa sana na hiyo mzigo ya watoto.
Mm. Yes.
Sasa vile tuliendelea, baba yangu alileta shida.
Mm.
Sasa siku moja mama yangu tu wenye shida ilikuwa na vita kwetu.
Mm.
So, kwa sababu baba yetu alikuwa hakukuwa anashughulikia kitu na hakukuwa anataka kuulizwa. Yeye alikuwa tu anakunywa saa ingine pombe, analala nje, akikuja hataki kuulizwa maswali na saa ingine hatujakula.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Ilikuwa shida tu sana, biashara ya mama yetu ilikuwa kidogo sana, lakini alikuwa kila jioni akikuja ananunua unga na mboga tunakula, tunakula, tunakula tu, lakini alikuwa anafanya ka kiosk, ameweka ka kiosk, ameuza soda na keki ndio alikuwa anauza kwa stage.
Mm. Mm. Alikuwa anafanya biashara gani mama? Okay. Okay. Okay.
Sasa alikuwa tu anapata riziki kidogo, lakini tulikuwa tunakula jioni, saa ingine lunch tunakosa.
Mm. Mm. Yes.
Lakini tulikuwa tunaona mama anajaribu kwa sababu mimi ndio nilikuwa mkubwa.
Mm.
Sasa venye mambo ilizidi sana nyumbani, vita ikawa kali, baba yangu akawa mkali, hataki kuulizwa maswali, hataki kuwa na majukumu ya watoto.
Mm. Mm. Mm.
Sasa vita ikawa kali, mama akaona imezidi juu alikuwa anajua pahali anaenda kupeleka pesa zake.
Mm.
Lakini akiulizwa maswali hataki kusikia, inakuwa ni vita.
Okay.
Sasa mama yangu siku moja akakasirika, akatoka akatuacha sisi sasa tukiwa watoto.
Mm. Mm.
Sasa wenye tuliwachwa, baba yetu hakukuwa anatushughulikia sana. Alikuwa saa ingine tunaenda kwa duka jirani, tunakopa kaunga.
Mm. Mm.
Akikuta tumekopa tena inakuwa vita. Sasa wenye tuliendelea hivyo, mama yetu ameenda, alibeba watoto wawili wenye walikuwa wanafuatana wadogo.
Okay.
Sasa sisi tukawachwa tukiwa wanne.
Mm.
Sasa wenye tulikuwa tunakosa chakula, tunaenda kukopa kwa duka.
Mm.
Akikuta tumekopa tena inakuwa shida.
Okay.
Kuna siku alikuwa anakujaga hata Anapika nyama, anakula tukiwa hata katoto ketu kenye kalikuwa kamewachwa kadogo kakiwa.
Huyu ni baba yako.
Baba yangu anapika nyama anakula na anatuuliza nani ataniuliza, na sisi tulikuwa na la kufanya. Siku moja akasoma ati si mama yenu alienda, na mimi nikiwa nimekaa nilikuwa tunakatakana mboga, nikamuuliza si ulisema aende? Akanirusha kikombe, ilipiga ukuta ikavunjika. Sasa ikunigonga.
Okay.
Sasa nilihepa tu, ni Mungu tu alinisaidia.
Ulihepa? Okay.
Juu singefikiria angenirushia kikombe. Sasa siku moja alikuwa amebonda bonda nyumba mahali ya matope, alikuwa amepewa kazi.
Mm.
Sasa tukafikiria kuna shosho alikuwa amekaa mahali, tukaona kumekaa njaa siku nyingi na kuna shida. Mimi na sister yangu tukafikiria tuende tukasalimia huyo mama, na kulikuwa amewacha koti yake, alikuwa amepea mama yangu ya baridi. Sasa wenye tulikuwa tunaenda baba yetu, kumbe ule sister yangu mdogo aliambiwa na baba yetu, ukiona wanapita utuambie. Sasa sister yangu huyo mwenye ananifuata alikuwa na mwili kidogo, mimi ndio nilikuwa mwepesi. Sasa wenye huyo alituona, alikuwa anaitwa Njeri, akamwambia baba yangu ni maro wanakuja, akamwambia na Kikuyu ni maroka ni marothi.
Mm. Eh.
Sasa mimi nilikuwa na mbio, baba yangu akatoka, alikuwa hawezi anakupiga hata na kiatu.
Mm.
Naona hii kiatu ya askari, alikuwa angekupiga tu nayo mateke, hakukuwa na huruma.
Eh. Mm.
Sasa mimi nilikuwa mwepesi, mimi vitu zenye nilikuwa nikaangusha.
Mm.
Sasa akatukimbiza. Dada yangu angeweza kukimbia vile, yeye akashikwa, alipigwa vita mbaya sana.
Mm.
Mimi si venye nilitoroka huko sikurudi huko. Sasa nikafanyia KCPE kwa huyo shosho wenye nilimwambia story.
Mm.
Mama yangu naye akafikiwa na hiyo habari. Sasa venye nilifanya KCPE, KCPE ilikuwa CPE, kukuwa KCPE 1992 ndio nilifanya ya mwisho.
Yes. Mm.
Sasa mimi mama yangu akasema tuende na dada yangu. Kumbe naye baba yangu huko alikuwa ameanza kufanya dada yangu bibi yake. Sasa hiyo maneno
Ngoja kidogo, tupeleke polepole. Baba yako ambaye aliwazaa
ya baba yangu mwenye alituzaa.
after mama ameondoka.
After sasa mimi naye alitukimbisha, mimi hakunishika, alishika dada yangu.
Mm. Mm-hmm.
Sasa venye alirudi akaanza kufanya dada yangu bibi yake.
Kivipi?
Sasa si tu kulala na yeye akamfanya ni bibi yake.
Huyo dada yako alikuwa msichana wake?
Si ndio? Alikuwa tu msichana wake.
Ai. Yeye ndiye alimzaa?
Ndio alimzaa.
Ai, inawezekana aje, tueleze eh? Mm.
Sasa mimi venye nilipofanya KCPE CPE sikurudi huko.
Yes.
Nilienda kwa mama yangu. Ndio nilikuambia ilikuwa msitu kali sana.
Mm.
Dada yangu naye akatoroka, akakuja tukatoroka na yeye. Sasa huyu mwenye amefanywa bibi akaenda. Wenye mama yangu alituona, alisikia roho ime.
Mm.
Sasa ni kukufa tungekufa juu pale tulipita, unaona hii njia ya Nakuru. Si unaona hizo miti mirefu? Hiyo njia yenye hapo KCC kuna njia inaingia kwenda North Lake.
Mm. Mhm.
Sasa huko ndio mama yangu alikuwa anakaa.
Mm.
Tulipita huko na dada yangu.
Mm.
Tulipofika mama yangu alianguka chini akalia, akatuuliza mmepita wapi?
Mm.
Nikatuambia tuliambia tukuje, tumepita tu hapo.
Mm.
Sasa baada ya hayo, hao watoto wengine mama yangu aliwaendea juu sasa amejua, akaenda akauliza baba yangu akakataa ile maneno dada yangu alisema, lakini ilikuwa maneno ya ukweli.
Mm.
Sasa mimi tuliishi huko na mama yangu.
Mm.
Sasa mimi ndio nilikuwa first born.
Mm.
Sikukuwa na kitambulisho saa hiyo, nilikuwa tu mtoto. Mama yangu akaniambia, juu wewe ni mama mkubwa, wewe utaandikwa kazi huko.
Mm. Mm.
Kulikuwa kukata beans. Tuandikwe kazi tulee wao watoto.
Mm.
Sasa mimi nilifanya hivyo, tukaandikwa kazi.
Mm. Mm.
Tukaendelea tu mzuri, tukafanya kazi, tukilea watoto, tukipata pesa tunasaidiana na mama yangu. Akajaribu tu kuwaingisha shule.
Mm.
Sasa huko tena shule zilikuwa mbali, ikashindikana. Tukaambiana na mama yangu tutafanya hivi, tutahama tukiwa huko kuna siku tulienda kuni, kulikuwa msituni, barabara msituni.
Mm.
Nikiwa msituni kama ninafunja kuni, tulikuwa wengi, nikasikia nyoka imenifunga.
Eh.
Nikashindwa ni nini, nikafanya hivi mara moja nikaiangusha chini. Wenye walikuja wakaniuliza, wewe ndio umeangusha hii nyoka? Nikamwambia imenifunga. Hata hatukuenda na kuni. Sasa watu wote tukachukua kamba tukaenda nyumbani.
Kwa hiyo msitu tu.
Kwa hiyo msituni tukaenda nyumbani.
Ilikuwa nyoka kala gani?
Ilikuwa nyoka yenye ikana kama Na black hivi, ilikuwa black lakini ilikuwa nyoka kubwa.
Okay. Okay.
Nikaifanya hivi venye tu ilinishika, nilisikia nikaigonganisha chini. Sasa hatukuenda na kuni, tukaenda nyumbani.
Okay.
Sasa pahali nilipelekwa, mwenye alikuwa manager wa huko akasema nipelekwe mpaka kwake.
Mhm.
Nilisikia nakumbuka kulikuwa Madaraka Day. Akanipeleka huko, nikakaa, nikakaa. Haikukuwa imenidhuru, lakini hiyo uoga tu nilikuwa natetemeka.
Haikukuwa imekuuma pia.
Haikukuwa inaniuma. Ni venye tu ilinishika nami nikakuwa haraka juu nilishindwa ni nini imenishika.
Mm.
Nikaishika haraka haraka hata sikukuwa nimejua, nikaiangusha chini.
Okay.
Sasa akaniangalia, akanipeleka hospitali, daktari akasema haijaniguza, nikapewa tu dawa.
Okay.
Baada ya siku chache tukaona na mama yangu watoto wetu lazima wasome. Sasa tukahama, tukakuja South Lake Naivasha upande hii.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa tukaingisha watoto shule, tulikuwa tunaenda kibarua na mama yangu.
Mm.
Sasa tukienda kibarua tunapata riziki, watoto wetu wanasoma, tunasaidiana hivyo.
Mm. Mm.
Sasa kukafika siku nikapata mimi baba yangu ule mwenye tuliwacha akagonjeka. Alipogonjeka akaletwa kwetu.
Mm.
Wenye walikuwa wanafanya kibarua naye wakakuja kutafuta mama yangu. Mama yangu alikuwa wa mama wenye wapole wazuri wanapenda amani.
Mm.
Hakukataa baba yangu.
Mm.
Alienda akamchukua akakuja akamleta pale tulikuwa tumekomboa nyumba, tulikuwa na rumu mbili. Sasa venye aliletwa alikuwa amegonjeka sana.
Mm.
Juu alikuwa na sukari, alikuwa na kansa ya hii ya wazee.
Mm. Mhm.
Alikaa ya prostate cancer.
Wazee aje? Oh, okay.
Sasa akakaa akigonjeka akigonjeka, tunamsaidia. Lakini mama yangu sisi tunamuuliza, mama ulichukua huyu baba na ndio ametutesa. Akatuambia sasa nitafanya nini?
Alikuwa mzee sana eh?
Alikuwa mzee lakini sio ile uzee sana.
Miaka kama ngapi hivi?
Siku ya kukufa alikuwa na miaka kama 57 hivi. Hakukuwa mzee vile.
Okay.
Akasema sasa nitafanya nini? Lazima nimchukue. Tulikuwa na rumu mbili tumekomboa.
Mm.
Alikuwa anakaa hii room. Akagonjeka zaidi. Akakombolewa nyumba akapelekwa Naivasha. Alipoenda Naivasha akutoboa, akakufa.
Mm. Mm.
Kumbe huko alikuwa ameoa bibi, lakini huyo bibi alikuwa amekufa mbele yake.
Mm.
Sasa venye alikufa tulimpeleka kaburini huku Naivasha, juu hatukukuwa na shamba. Tukamzika akakufa. Tukaendelea tu na mama yangu kulea watoto. Mimi nikaolewa. Nikapata bwana tu karibu, nikaolewa. Sasa venye niliolewa, sasa nikapata mimba ya kwanza.
Mm.
Nilipopata mimba ya kwanza, wenye nilienda kwa daktari clinic, daktari akaniambia hiyo mimba yako inakuwa kubwa na miezi ni michache. Sasa daktari akaanza kuniletaga karibu na ikiwa karibu miezi 6.
Mm.
Venye nilienda miezi sita tena mimba, akanipima. Akaniambia hii mimba yako lazima uwe ukikuja na baada ya wiki 2 ninakupima juu hii mimba yako inakuwa kubwa haraka sana. Huo ndio nilifanya. Mara ya mwisho sasa venye nimeolewa nikaambia bwana yangu venye nimeambiwa clinic. Nilipoambiwa tukaenda Kijabe. Tulipoenda Kijabe tukaambiwa ni ukweli, lakini siku yenye utakuwa na uchungu usipatie mtoto nyumbani. Ukuje wapi? Ukuje hospitali. Mimi sikuambia bwana yangu venye nimeambiwa, lakini siku yenye nilipata uchungu nilipeleka kwa Naivasha. Na Naivasha kwenda sikupata mtoto juu mtoto alikuwa amekataa kuteremka juu alikuwa mkubwa sana. Sasa venye nilipelekwa nikaambiwa lazima nifanyiwe theater. Uchungu inakuja lakini mtoto atoke. Nilipopelekwa theater mimi nilifanyiwa operation.
Mm.
Nikifanyiwa operation na siku nyingine nikakuta nimeletwa kwa ward. Sasa nikakuta daktari akifungulia maji akaniambia, Julia, mtoto wako wapi? Nikamwambia mimi sijui, juu kama umefanya operation uwezai kuamka. Nikamwambia sijui. Huyo daktari akakuja na mtoto akaniletea. Juu nilikuwa peke yangu, venye nilikuwa na uchungu, singeweza kushika ule mtoto nimnyonyeshe. Sasa akaona venye na struggle, akachukua ule mtoto akarudi na yeye. Hiyo siku ya pili alikuja na mtoto akafika kama pale. Akaangalia mtoto akaniangalia, akarudi na mtoto.
Mimi sikujua kenye kilifanyika. Niliona tu daktari mwingine amekuja amenitoanisha vitu za mpira zote nilikuwa nazo. Akaenda akaniosha, akaniweka kwa meza. Akaniambia, "Julia, nataka ujipee moyo kwa sababu mtoto wako ameaga." Sasa nikamuuliza aliaga kwa nini? Akatuambia, akaniambia hakuna, siku hatukujua mtoto alikuwa hata mtoto mkubwa. Si unasikia hata daktari alikuwa anasema mimba ni kubwa. Alikuwa mkubwa hata tu blanketi twenye tulikuwa siku hiyo kukunjwa hivi. Mama yangu aliniambia hakukuwa anafanya juu. Sasa wale wenye walikuja nikawaambia hiyo maneno. Sasa wakaenda, mimi nikiwa tu ward siku hiyo, wakaenda wakazika mtoto huko Kabati Naivasha. Haya sasa nikaishi tu kwa wodi nikilia tu. Nilikuwa natoka nje juu wamama wanazaa watoto wao wananyonyesha. Nilikuwa natoka nje tu hapo Naivasha nalia tu, narudi kwa nyumba. Nikakaa siku zenye zilikuwa ndio utolewa hizo kamba, ilikuwa unatolewa siku moja, unatolewa hii, unarukishwa. Tena siku nyingine ukimaliza tena siku ile unatoa hizo. Nikamaliza siku 8 nikapewa hizo nikaenda nyumbani. Sasa baada ya kwenda nyumbani nilikaa tu na ile uchungu, lakini kinonda ilienda tu ikipona pole pole. Sasa venye nilikaa, baada ya miezi 6 tena nikapata mimba. Nilipopata mimba baada ya miezi 4, mimi sikujua nilikuwa na mimba. Nikasikia tu damu ni inatoka. Nikasema, nikaambia bwana wangu wacha niende hospitali. Nikaenda pahali ilikuwa inaitwa Mirangi Naivasha. Siku hiyo hospitali ilikuwa private, lakini ilikuwa au daktari wako sana, wako na nini sana, wako na famous sana huko. Sasa ndio watu walikuwa naenda huko. Sasa venye nilienda, huyo daktari nikampea shida yangu, akanipima, akaniambia uko na mimba ya miezi 4 na inatoka.
Inatoka.
Sasa mimi hata nikasikia nimestuka juu hii imepasuliwa na haijapona mzuri.
Yeah.
Mimi hata venye tu ilikuwa hiyo hospitali ilikuwa pahali gorofa unapanda kidogo. Venye tu mimi niliteremka hiyo gorofa, nilienda tu na nikapanda matatu na nikaenda nyumbani, nikaenda nikalala. Nikastuka sasa, nikaona nimefika mwisho juu sasa hii kitu sijui venye sasa mwisho itakuwa. Daktari akaniambia, akanipea dawa, akanidunga sindano, akaniambia kuanzia leo usirudi kufanya kazi mzito ama kuchukua kazi mzito, vitu mzito. Mimi nilifanya nienda nikaambia bwana wangu, hata tulikuwa tuna shida juu hakukuwa na kazi, lakini alikuwa naenda anatoka kibarua anaenda. Kafika mahali nikaendelea tu hivyo. Siku ikafika tu ya kujifungua. Bwana wangu alikuwa mlevi na ilikuwa imefika mahali hana kazi. Sasa alikuwa tunapiga pombe ndio tupate riziki. Pahali tulikuwa napiga hii pombe ingine ilikuwa inaitwa Shaba. Sasa alikuwa anakunywa pombe, anakuja nguo zenye alikuwa nazo hawezi vaa siku nyingine. Sasa mimi venye niligonjeka usiku, ikagonjeka sasa mimba imekuwa, siku imefika, nikagonjeka mchana. Sasa yeye alienda kuuza pombe, hakukuja na pesa. Alikuletwa akiwa mrefu ameshikaniwa na marafiki wake wawili. Venye alilala hii koti ya suti nikachukua nikaangalia, ilikuwa ile, unajua ile mateni, ilikuwa inaitwa mateni ile ya zamani, ndio ilimwagika. Mimi nikaanza kulia, nikashindwa itakuwaje, na mimi nasikia ni mgonjwa. Haya, nilipika, lakini hata yeye sikukula, nikapanda kwa kitanda tu nikiwa na stress. Usiku nikagonjeka kabisa. Akaamuka akaenda akakopa pesa akakomboa nyumba, nikaenda Naivasha district nikapelekwa. Sasa nilipopelekwa, au daktari walinipigia kelele, walipiga kelele sana. Driver yeye hakuenda, driver mwenye tulikuwa na mama wawili, jirani na huyo alikuwa anti yake.
Sauti kiasi.
Tulipoenda sasa hao daktari wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakasema ati hii ni scar, huyu hatuwezi mchukua huku siku hapa, lazima muende mtafute gari mpeleke Nakuru. Sasa wenye walitoka walienda kuleta vitu zenye zinanunuliwa. Wakirudi, Mungu naye akanifanyia mambo mazuri, akakuta nimepewa kijana. Mungu alifanya mzuri. Sasa hao daktari tena wakafurahi, wakaambia hapana, Mungu amesaidia. Amesaidia. Sasa baada ya hiyo kaenda nyumbani.
Haya, tulipoenda nyumbani tena kukakaa, nikapata mimba ya huyu mtoto mwenye nimepata sasa, huyu kijana mwenye nilikuwa nimeambiwa nitapasuliwa, sikupasuliwa, akakuwa akigonjeka, alikuwa anagonjekaga. Akigonjeka nikimpeleka hospitali, nikimpea chai anatoa chai hata na huku nyuma ya white. Ikafika mahali nikampeleka district, kumpeleka district, nilikuwa nampeleka private, sasa nikatumwa district. Nikaambiwa sasa, akaenda kuingia kufika kwa laini, wamama wenye walikuwa wakatoroka, kwa sababu huyo mtoto hakukuwa anafungua macho, alikuwa amefunga mdomo, hata ukimpea matiti ya nyonyi.
Yes.
Kwenda hivi sikupewa hata kitanda, nilipewa meza kama ile. Akalalishwa, ndio akatafutwa mizizi, hakupatikana, akatolewa kichwa, ndio aliwekewa maji. Sasa baada ya siku chache ya kama wiki mbili tena tukatoka ward. Tukaenda nyumbani. Alikuwa anatembea, hakutembea tena, sasa akarudi nyuma. Nilirudi nikapata tena mimba ya kasichana, ya msichana mwenye sasa alimfuata.
Hiyo ni sasa ni mimba ya ngapi?
Ni mimba sasa ya tatu, ile ya kubona hii na sasa na hiyo ni ya tatu.
Yes.
Sasa nilipopata mimba tena ilikuwa tu sasa ninaendelea, lakini ikafika mahali ile mimba ikakaa kama itaki kushika, inatoka maji.
Mm.
Nikaenda tena hospitali, nikalalalala miezi kama mbili.
Mm.
Daktari alisema nisifanye kazi na nikae hospitali, nilikuwa tunapewa dawa.
Mm. Mm.
Ikafika mahali nilipewa kasichana, naye akaishi, aliishi huyo hakukuwa na shida, lakini ikafika mahali akiwa nursery school, huyo mtoto ilikuwa siku moja baba yake alikuwa nursery, baba yake akakuja na kisu akasema hii mishipi ni kubwa, wacha tukate hii ya uniform, ilikuwa ya blue na white to box.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Akaitupa hapo nje. Sisi hatujui nani alichukua hiyo mishipi.
Mm.
Sasa juu baada ya wiki moja ule mtoto akawa amuki, akawa hawezi kaa chini, alikuwa anaenda shule, lazima nimbebe, nimfunge napi na mpeleka hospitali.
Mm. Mm.
Sasa sisi hii kitu ikatushinda, imetoka wapi?
Mm.
Na mtoto alikuwa mzima, alikuwa anaenda hata shule.
Mm. Mm.
Sasa siku moja huyo mzee wangu akakutana na mama, akapea mama huyo story, mtoto wetu atembei, amekuwa hata lazima abebwe akipelekwa hospitali na alikuwa anaenda shule.
Mm. Mm.
Sasa huyo mama akaongea, akatutuma kwa mama mwingine alikuwa anaombeana huko Nairobi, Kibera, hata ni zamani sana, hata siwezi kumbuka ni wapi. Huyo mama akaenda akatuombea, huyo mama akatupeleka, huyo mtoto akaenda akaombewa. Alipoombewa ule mama akasema, kwani hii mishipi naona kwani ni nini? Huyo baba yake mtoto akasema, mimi huyu mtoto hii mishipi ilikuwa kubwa sana, ilishonwa ilikuwa kubwa, nikaona lakini asubuhi hatukuikuta.
Nikata
Akasema hiyo mishipi ndio ilichukuliwa na mtu huyo mtoto akaharibiwa.
karibiwa.
Sasa akaombea mtoto na sasa akamuombea huyo mtoto.
Mm.
Sasa tukifika baada ya wiki moja mtoto akaanza kwenda shule. Sasa naye baada ya hiyo 97 nikapata mimba.
Ingine sasa, mimba ya nne sasa.
Nikapata mimba ya nne.
Mhm.
Nilipopata mimba tu ikakuwa mzuri, ikakuwa tu sawa sawa, lakini siku ilifika tu ninapata mtoto, niligonjeka usiku.
Mm. Mhm.
Lakini siku kama tatu ilipita, usiku nilisikia nimeongeleshwa, lakini mimi sikuchukulia hiyo kitu itaniadhibu.
Mm. Mm.
Nikasikia, Julia, utazaa mtoto lakini amekufa.
Mm. Umekufa.
Mimi hata hakuna mtu mwenye niliambia, juu niliona tu sasa venye tu unaweza mafikiri yako inakuambia.
Mm.
Sasa mimi kweli ilikuwa tarehe 12 usiku, 11 usiku ndio tuamkie 12, ilikuwa 12 Jamhuri.
Mm. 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 Mm.
Sasa 13 usiku nikagonjeka sasa kupata mtoto.
Mm.
Kulikuwa usiku, tukatafuta gari na tukaita jirani, nikapelekwa hospitali.
Mm.
Siku hiyo Naivasha District ilikuwa imegoma, hakukuwa na madaktari.
Yes. Mm. Mm. Mhm.
Sasa venye tuliingia tu huko hata hakukuwa na mataa.
Mm.
Tuliingia gari ikapinduka juu hakukuwa madaktari. Kusema ni kupanda right hapo juu, nikapata mtoto, lakini ule mtoto tayari alikuwa amekufa.
Yes. Mm. Pole pole.
Haya, sasa Sasa hao mama wakaniuliza twende kwa daktari, nikamwambia hakuna haja, si mtoto amekufa.
Mm.
Sasa mimi kutoka siku haya tukarudishwa nyumbani. Nikawa na shida ya tumbo, ilikuwa nasikia kitu inatoka huku, kitu inatoka huku, nilikuwa tunapiga nduru.
Mm.
Sasa hiyo sina mtoto. Haya, ikakaa kama miezi, hiyo kitu ikanisumbua sana kama mwaka moja. Kitu inatoka huku kinatembea, ilirudi tu kuomba tu ikaisha, juu hata nikienda kwa daktari haoni shida.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tena 201 tena nikapata mimba ingine ya tano.
Mm. Ya tano. Mhm.
Nilipopata mimba
Mm.
mimba ikakua tu, ilikuwa mzuri tu.
Mm.
Lakini siku yenye tena ya kupata mtoto nilienda na nikajifungua mtoto mzuri, na bwanangu akafurahi juu huyo mtoto amepona.
Mm. Mm. Mm.
Tukatafuta kagari, akafurahi, akanipeleka nyumbani. Lakini baada ya siku 8 huyo mtoto tena usiku alianza kusema ah, ah, tukafikiria tu atapona.
Mm. Mm.
Tukasema juu ni usiku na hatuna gari, wacha kukucha tupeleke mtoto hospitali.
Mm.
Kulikucha, nikaita sister yangu juu sikukuwa na nguvu, nilikuwa tu na siku 8 nimejifungua.
Mm.
Akanibebea, tukakunja mtoto akambeba.
Mm.
Lakini tukikuwa kwa barabara, sister yangu akaniambia wenye tulifika
Mm. Yeah.
district, mtoto tukiingia kwa daktari, mtoto kuweko kwa kitanda.
Mm.
Daktari akisema huyu mtoto alikufa.
Ay. Wa, wa, wa.
Sasa dada yangu akaniambia, dada yangu sasa niko sasa na wawili wale walipona.
Huyo ni watano akikufa.
Ule mwenye alikuwa niko sasa na kakijana na kasichana, ule mwenye wa mishipi na huyu mwingine mwenye alikuwa anatoka hao wako sasa.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Daktari akasema huyu mtoto alikuwa, na sister yangu akaniambia, unaona mimi nilisikia tu amelia kitu, lakini mimi tulikuwa kwa barabara nikaona utagongwa na gari, nikikwambia utagongwa na gari.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sister yangu daktari akasema, mimi hata nililala tu hapo kwa daktari, nikaanza kulia, nikashindwa ni nini. Daktari akaniambia chukua hizi nguo, nikamwambia sitaki. Sasa mtoto akawekwa mochari, baada ya siku 2 tukaenda tukamweka huko kabati tena.
Mhm.
Tulipoweka kabati 24 nikapata mimba ingine ya sita.
Mm. Mm. Ya sita. Mm.
Nilipopata mimba ingine tena mimba ikakua, mimba ikakua, mimba ikakua tu, ikakua.
Ete? Mm. Mm.
Haya, siku ya kujifungua tena nikaenda district tu kwa hospitali.
Mm. Mm.
Nikiwa tu na uchungu, daktari akanipima akaniambia huyu mtoto amekuja na mguu.
Mm. Mm.
Sasa daktari naye mwenye nilikuta kulikuwa usiku, alikuwa mama wawili, lakini huyo mmoja alikuwa muombaji.
Mm. Mm. Mm.
Aka tu venye tu mguu ilitoka, kichwa ikakatalia.
Mm. Mhm.
Huyo mama akaomba, anaenda pale kwa meza anachukua simu, anaiweka chini, anaanza kuomba, akaniambia Mungu, acha tu huyu mtoto apone.
Mm. Mm.
Huyu mama na huyu mama apone.
Mm.
Dakika ya mwisho Mungu alisaidia hiyo kichwa ikatoka.
Mm.
Na mtoto tu hakukuwa amekufa.
Mm.
Lakini siku hii akapelekwa nasari juu ya hiyo shida ya kukaa kwa tumbo sana na kufurutwa hiyo.
Yeah. Yes. Mm.
Saa 4 daktari akaniita, akaniambia Julia kuja, akanipeleka nasari, akaniambia mtoto wako amekufa.
Mm. Mm. Ai. What? What? What?
Mimi nilishindwa kusema nini, nikashindwa kulia.
What? Wa.
Bwana yangu alipokuja, mimi hata nikamwambia siendi nyumbani.
Wa. Wa. Wa.
Juu kuna watu huko sasa, ukipata wakisikia walikuwa wakuje. Sasa hata tukikuwa kwa hospitali, nikamwambia mimi siendi nyumbani sasa, nitakaa hapa mpaka usiku ifike niende nyumbani, watu wasinione nikienda tena na karau.
Mm. Mm. Eh, pole pole. Pole. Eh, pole pole.
Sasa bwana yangu tukakaa tu, tulifika tu nyumbani, watu wanapiga simu, hamjakuja, tukamwambia tu, anawaambia hatujakuja, anawaambia hatujakuja, lakini tulipewa ruhusa.
Mm. Ongeza sauti. Mhm.
Mimi nikakatalia hospitali nikae huko ningoje usiku ikuje.
Mm. Yeah.
Sasa mtoto naye siku nyingine tukakuja wakamzika, sikuenda.
Mm.
Sasa nikakaa sasa, watoto hao wamekufa, niko tu na wawili. Baada ya kuna ule mwingine wa kwanza nilipasuliwa tu.
Mm. Mm.
Sasa tena nikakaa, baada tena 28 nikapata mimba ya saba.
Mm. Ya saba. Mm.
Nilipopata mimba naye huyo ilikuwa na shida, nilikuwa naenda kwa daktari ninaambiwa amekaa vibaya.
Mm.
Hajulikani venye amekaa. Mimi tu nilikuwa naomba Mungu juu ninaenda kliniki, lakini daktari wameshindwa kunisaidia.
Mm. Mm.
Sasa siku yenye niligonjeka, sasa bwana yangu naye akakuwa amekuwa mtu mbaya, hakukuwa alienda akatafuta mwanamke mwingine, hakukuwa analala.
Oh. After ameona unazaa wakikufa wakikufa.
Akikufa akaenda akatafuta mwanamke mwingine. Sasa hiyo usiku, bahati mzuri Mungu akamlete, nikagonjeka juu ningekufia tu kwa nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Tukatafuta gari akakosa. Hata nilibebwa na mtu tu na baiskeli na ni usiku, ananisukuma nikisikia uchungu nashuka.
Mm. Mm.
Wakiwa na bibi ya ndugu yangu na ndugu yangu.
Yes.
Sasa nikapelekwa tu pahali tumekosa gari, nipelekwa district private tu ilikuwa ya daktari hapo chini.
Mm. Yes.
Kama unajua Karakta hapo Karakta.
Mm.
Nikapelekwa. Sasa ule daktari naye aliponienda nipimwa, siku hiyo hata sikukuwa na pesa hata ya glove.
Mm. Mm. Mm.
Mama mwingine jirani ndio alinipea 100, akapea huyo daktari, sasa ndio tulipe gloves.
Mm. Mm.
Sasa nikaingia huko, nikaingishwa kwa kitanda, akasema
Mm.
alinipima, akatoka mbele yangu, akaambia wenye tulikuwa nao, tafuteni gari, huyu mama nasikia mtoto mguu mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hawa wengine wakashindwa, tutafanya nini usiku, gari tutatoa wapi? Sasa mimi naye aliniambia huyo daktari nishuke nikuje hapa tu nikae hapa, watu wanakaa kutengenezwa ndio ingie kwa daktari.
Mm. Mm.
Nilitoka huko kwa wodi ndio watafute gari wanichukue.
Mm. Mm.
Sasa venye tu niko hapo, ile mguu ikatoka yenyewe moja.
Mm. Mm.
Huyo daktari sasa akauliza, huyu mama tutamfanya nini?
Mm.
Akaambia wenye tulikuwa na nyinyi endeni muombe na mimi nione venye nitasaidia huyu mama.
Mm. Mm.
Huyo daktari hakika hata si hakunipeleka kwa wodi hapo tu Mungu alinisaidia.
Mama. Mm.
Mama mwenye alikuwa na hapo aliniambia alikuwa naona huyu mtoto ni kijana, lakini huyo mwili mwingine mguu mmoja imetoka, lakini mguu mwingine iko ndani.
Mm. Yes. Mm.
Huyo daktari hakika alijaribu venye Mungu atamsaidia, juu alisema acha nijaribu Mungu venye ataniwezesha.
Mm. Mm. Yes.
Aliingisha tu mkono akajaribu kuvuruta ile mguu, akaifuruta tena, akang'ang'ana na kichwa, Mungu akasaidia tu, kichwa ikatoka.
Mm. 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 Yes.
Asubuhi sasa akanipea wodi kitanda huko.
Yes.
Asubuhi venye sasa wamama walikuwa nakuja, alikuwa anawaambia mimi sikukuwa nasaidia huyu mtoto, nilikuwa nasaidia huyu mama juu niliona atakufa.
Mm. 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 Mm.
Lakini bahati nzuri huyo mtoto hakukufa, huyo kijana saa hii yako.
Mm. Mm. Okay.
Sasa nilirudi sasa, hata sasa ni mashida tu imemshika sasa, sijui ni hiyo kitu inamuaffect sasa venye alifurutwa.
Mhm.
Saa hii akikaa hivyo anafanya hivyo, unaona saa ingine anaanguka chini hata mkiwa mmekaa tu kwa kiti na wewe.
Pole pole mami. Pole pole. Wa. Pole mami.
Lakini ako saa hii ako form 2. Sasa wenye hiyo sasa nilipata mtoto, bwana yake wakaenda kabisa, akaenda kwa huyo mwanamke.
Mm. Mm.
Sasa huyo mwanamke akaanza kukuja kwa nyumba wakiwa na sister zake na huyu mtoto mwenye walizaa wanamwacha kwa kiti, wanakuja sasa ni vita.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi ikafika pahali nikachokeshwa na hiyo boma, nikatoka na watoto wangu.
Mm. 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 Mm.
Sasa kumbe venye nilitoka tena nilikuwa na mimba ingine.
Mm. Ya nane sasa. Mimba ya nane.
Mimba ya 8.
Mhm.
Sasa venye nilitoka nikawa na mimba.
Mm.
Sasa nilisikia uchungu juu nilishindwa ni huyu nitalea huyo mtoto alikuwa na mwaka 1 na miezi 5.
Mm.
Na wengine tu walikuwa shule hivi hivi sasa, na huyu amekataa kuwalipia shule.
Mm. Yes.
Sasa venye alikataa kuwalipia shule, mimi nikang'ang'ana tu, nilikuwa naenda kibarua.
Mm.
Nikaona nikaandikwa pahali kwa maua siku chache kabla hii mimba ikue, nikatoa toa.
Mm. Mm.
Sasa zenye ilifika siku ya kupata mtoto huyu tena,
Mm.
ilikuwa tu sijui ni kazi nilikuwa nimefanya sana, maji ndio ilianza kutoka.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa tu na roho mbaya tu, sikukuwa hata sikuenda hata hospitali.
Mm.
Nikajifungia nyumba siku 5. Nilikuwa naambia Mungu tu aniue, lakini Mungu hakuniua.
Mm.
Baada ya siku 3 nikatafutwa, watu walikuwa wamenikosa, nikaenda hospitali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kufika hospitali, ile maji ilikuwa imetoka, lakini nikawekwa pahali nilienda hospitali Kingfisher, au daktari mkubwa alikuja wakaambia mniweke maji.
Mm.
Au daktari venye daktari mkubwa alienda, wakarudi wakakusanyika wakasema huyu mama ako na scar, hatutamweka hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakakuja wakaniambia ujitayarishe, tunakupeleka district. Sasa nikapelekwa district, nikawekwa nyuma peke yangu, daktari na dereva wakakaa hapo mbele.
Mm.
Nikafikishwa. Sasa venye nilishuka nikauliza huyo daktari, kwani mmeniona nikiwa na shida gani? Akaniambia hakuna, lakini wacha tukulete huko. Na waliongea, walienda akaongea na daktari huyo alikuwa anaitwa Dr. Joyce mwenye alinipeleka.
Mm.
Sasa nikawekwa tu maji hapo hapo.
Mm.
Hiyo maji huwa ni chungu sana hiyo ya kuwekwa.
Mm. Mm.
Sasa nikatoka, nikatolewa, nikapelekwa ward.
Mm.
Sasa venye ilifika nikasikia uchungu zaidi.
Mm.
Nikachukua hiyo maji nikaitoa pale juu, nikaenda nao kwa daktari, nikamwambia mimi daktari, nimesikia sasa nitakufa.
Mm. Mm.
Akaniambia kwa nini? Akanipandisha kwa kitanda, akanipima, akaniambia, akanichomoa, akaniambia wewe utaua mtoto, ako sentimita 4 mbali, kwa nini unaua mtoto?
Mm. Mm.
Nikamuongelesha, lakini mimi nilikuwa nimesikia nimefika mwisho, nasikia nitakufa.
Mm. Mm.
Lakini akanifukuza, akaniambia wewe rudi kwa kitanda. Mimi kufika kwa kitanda sikumaliza dakika 10.
Mm. Mm.
Mama akapiga nduru, nikajifunga, mtoto alikuwa anatoka. Huyo daktari hakukuja, alituma hawa wenye wanakujaga wasichana kidogo kidogo.
Yes. Mm.
Walikuja lakini walikuta mtoto ametoka, hata ilikuwa tu saa 10.
Mm.
Mungu akanisaidia nikajifungua mtoto.
Mm.
Sasa huyo msichana saa hii ako form 1.
Mm.
Sasa mashida imekuwa mingi.
Mm.
Kutoka hapo, yule msichana wangu alikuwa mwenye wa mishipi, naye kukafika mahali akagonjeka sana.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na kazi hapo Naivasha, alikuwa tu ameandikwa. Akafika akagonjeka, akakuwa kama mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Akaenda hospitali Kijabe wapi, tukampeleka, ugonjwa haipatikani. Siku moja mama mmoja akasema, akamwambia Terry, wacha nikupeleke Nairobi Women tuone hiyo upimwe kila kitu tuone nini nini.
Mm. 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 Mm.
Akampeleka, mimi akanipigia simu akaniambia, mama, nimepelekwa niko Nairobi Women.
Mm.
Nikamwambia sasa Nairobi Women umeenda, utatoa wapi pesa za kulipa Nairobi Women na Nairobi uko Nairobi?
Mm. Yes.
Akaniambia hapana, Naivasha kuna Nairobi Women.
Mm.
Sasa mimi nikaomba tu Mungu, juu alikuwa amegonjeka, hata tumeshindwa ni nini, tunatafuta kila mahali.
Mm. Mm.
Ameenda Kijabe, tumekuliwa pesa na anapimwa ugonjwa ipatikane, lakini amekuwa tu ni msichana wa 93 na ni katoto kadogo.
Mm.
Sasa akapimwa kila kitu huku Nairobi Women, akanipigia simu mimi, akanipigia Monday, alilala Monday, Tuesday akashinda.
Mm. Mm.
Sasa ni sikukuwa na fare. Sasa mimi sikuenda hiyo Tuesday, nikaenda Wednesday.
Mm.
Wednesday ikaenda nikamkuta, akaniambia mama, nimepewa ruhusa na ni siku ni kama siku alilala tu moja, si unaona Tuesday, Monday na Tuesday, Wednesday saa 3 alikuwa amepewa ruhusa.
Mm.
Akaniambia mama, nimepewa ruhusa na ni 54,420.
Mm.
Nikamuuliza hizo zote tutatoa wapi? Lakini venye anakaa mzuri na watu wenye walikuja kumwangalia na mama mwenye alimwambia, tulichanga changa, nikatoa kitu yenye nilikuwa na 3,000, nikatoa na wengine tukachanga, pesa zikatosha, tukakuja naye nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Kufika huku akakaa siku chache, akaniambia huku mama kuna baridi, ana mwili mbaya na baridi ilikuwa sana, kulikuwa kunanyesha.
Mm. Mm.
Akaniambia wacha niende kwa aunti yangu nikakae. Akaenda kwa aunti yake akakaa. Sasa akaanza kukua afadhali kidogo.
Mm.
Baada ya venye ameanza kukua afadhali kidogo, naye hii mguu yote hapa angesimama tena, na ikaamuka.
Mm. Mm.
Baada tu ya mwaka moja tu, tena mwaka ingine ikaamuka.
Mm.
Nikaitwa tena district, nikaambiwa kuja Terry, hata kusimama awe tena ni sister yangu tu amempeleka, hata kusimama hawezi.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Mimi nikaenda, ni kweli nikakuta mtoto wangu hata kumwingisha kwa daktari
Mm.
hawezi, ako na amepigwa picha, lakini hii picha daktari akiweka ina kitu.
Mm.
Tena akaishi na hiyo uchungu, ananipigia simu usiku ananiambia mama, mimi nasikia nikukufa, lakini tena hiyo mguu ikaenda ikaenda, nikakunywa dawa, maombi, Mungu akamsaidia akapona.
Mm. Mm.
Baada tena ya hakukaa miezi mingi tena kitu ikafura hapa hivi, huyo mtoto wangu, huyo msichana hapa ikafura hapa na hapa.
Mm. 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 Mm.
Alikuwa tu ananipigia usiku ananiambia mama, mimi nitakunywa dawa, mimi nakupigia kwa heri.
Mm.
Sasa mimi nashindwa, mimi hata naenda kwa maduka ya wenyewe usiku kuomba credit nimuongeleshe.
Mm.
Hiyo kitu ikamsumbua, tunaenda maombi, anaenda kwa daktari, daktari anaona anasema hii kitu iko hapa, hatuwezi ipasua.
Mm. Mm.
Sasa akaendelea tu kukunywa dawa, anakaa, ninaenda huko tunaomba, tunamwombea. Kila mtu akisikia namhurumia, tunaomba. Nilikuwa na magrupu, nilikuwa nimewekesha pesa zangu, ninaenda nawaambia nipatieni pesa zangu, mtoto wangu atakufa. Nikachukua tukamshughulikia. Sasa siku moja hiyo kitu ya hapa ilitoboka usiku yenyewe, ikatoka usaha mingi na damu. Sasa akaniambia mama, sasa ile kukulana ikakuwa afadhali, uchungu kubwa ikaishaisha. Akaniambia mama, ile kitu imetoboka na imetoka usaha na damu mingi. Nikamwambia shukuru Mungu, wacha tuseme hiyo ndio mwisho wa ugonjwa. Ikabaki hii naye ikakaa ikakaa, naye ikajitoboa yenyewe, ikaanza kujitoboa. Sasa akaanza kuponyesha hizo vinonda. Naye kazi pahali alikuwa ikakuwa sasa, unaona hawezi gojewa hizo siku zote, kazi imeisha. Sasa maisha ikawa tu maisha ya shida, maisha ya tabu. Lakini ni mzuri juu sasa alienda hivi sasa ni yako afadhali, mwili imekuwa mzuri na anatafuta vibarua vibarua tu na anapata. Nashukuru Mungu juu ugonjwa ndio ilikuwa imetuhangaisha zaidi. Alikuwa hata na pesa zake ziliisha zote, zangu zikaisha zote juu unajua mwezi angalia ugonjwa venye sasa inaendelea. Sasa baada ya hapo anatafuta kibarua. Sasa niko na huyo kijana na huyo kijana mwenye nakwambia naye juu ako form 2, saa ingine pesa inakosa, usaidizi inakosa. Saa ingine pahali tunakaa unakuta tumekaa tumeshindwa kulipa miezi 3, unakuta tunatumaniwa na mtu muhame. Sasa sisi tunahama, unatafuta tena mahali pengine. Sasa maisha imekuwa ngumu, lakini kwa yote nashukuru Mungu juu tuko uhai, juu ni wengi wamepitia hiyo na wamefanya nini. Sasa ni huyo ako form 2. Sasa hiyo kitu sasa tena ndio inasumbua. Akishikwa na stress kidogo, akiona tuko na shida ama school fees imekosa, unaona hiyo kitu inamshika, anaanguka peke yake. Hata juzi alianguka, ilikuwa juzi ndio usiku. Huyo sasa venye tulikuwa tumekaa tu kitu moja, alikuwa ameshika chai na mimi nimeshika chai. Sasa ni hata nilifiona amefanywa hivi kitu yenye hata sijawahi ona. Akaanguka. Mimi hata chai yangu hata sikuweka chini, nilitupa tu chini na kikombe. Nikaenda kumwangalia. Mimi venye nilikuta amefanya, nikauliza huyo sister yake, kwani amekufa? Kaniambia, ah, wewe mama. Sasa wenye aliona huyu nimestuka sana. Juu hii kitu tena imestua zaidi. Ilianza tu akiwa 7 last term. Last term ndio aingie 8. Sijui ni stress venye aliona tumekaa, alikuwa mrefu juu alifuata 367. Sasa alikuwa hata venye secondary ilikuwa watoto wanaingia, ananiambia mama, wenye walienda, akaenda pale kwa barabara kwa lami, ananiambia mama, walipita masanduku 10 wanaenda secondary. Dakika ya mwisho akaniambia mama, ukienda pahali unanifungia kwa nyumba, unaniwacha na unanikufungia na kufuli unaniwacha. Lakini nyumaye Mungu alileta tu njia venye nilitembea tembea kwa watu. Akaenda shule, aliitwa Nyahururu ndio anasomea. Sasa nikipata kidogo nikiomba usaidizi hivi anapata. Sasa hiyo ndio shida sasa iko na huyo wako form 1 aliingia juzi, naye juzi alikuwa ameshikwa na ulcers. Lakini ninawaambia msifikiria sana, ninawaambia tumetoka mbali. Kama Mungu angetaka kuniua msinione ningekufa. Yenye nimepitia kusema ukweli ni Mungu.
Yes.
Sasa nashukuru Mungu kwa kila hali, kwa kila jambo, juu Mungu ni mwema. Hata kukiwa na shida, Mungu kujia mtu na anamuokoa.
Nikuulize aje mami, watoto 8 ukabaki tuna wangapi?
Wanne, wale wawili na hawa wawili wa mwisho.
Wanne wakaenda.
Wanne wakaenda.
Unafikiria shida inaweza kuwa ni laana ama ni uchawi ama nini? Kwa sababu ni vitu ambazo si za kawaida.
Mimi nilikuwa naona sasa ni hiyo boma yenye niliolewa, wenye walikuwa juu, tulikuwa tunakuta mambo mengi sana huko. Kama wenye sister yangu alikuwa, sina kwambia sister yangu last born, mama yangu alikufa. Sikusema mama yangu sijasema. Baada ya hawa wenye ni huyu mtoto wa tatu alikufa, wa nne. Si nilikuwa huyu nilipasuliwa na hawa wawili na huyu mwingine 97.
Yes.
Mama yangu hakukaa, aligonjeka kansa.
Pia yeye kansa.
Mama yangu aligonjeka kansa.
Na pia babako alikuwa amegonjeka kansa.
Alikuwa amegonjeka kansa. Aligonjeka kansa.
Alipogonjeka kansa
Mm.
akakaa bila hakukuwa na kula, kabla tujue hakukuwa na kula, akashikana kabisa, tukampeleka Kijabe.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Tulipompeleka Kijabe, au daktari venye tulimpeleka tukamwacha.
Mm.
Hii siku ingine tulikuta wamemtoboa hapa shimo. Sasa anawekwa inakaa hivi, unamweka uji, unamweka maziwa.
Mhm.
Sasa ilikuwa tu anawekewa hapo.
Mm.
Sasa huyo sister yangu ndio alikaa kama alikuwa 8, aliwacha shule siku chache, ndio mimi naenda natafuta nakuja na nimeolewa na tutusaidia kwangu na nimesaidia mama yangu, anapata maziwa, tunapata uji, anakuja anawekewa hapa na mpira hapa.
Mm. Mm. Yes. Mhm. Mm.
Sasa siku moja alikuwa na uchungu sana, juu alikuwa analia, tulikuwa tunaenda huko hata wengine tukipika chakula hata zinashinda, hata sisi sio wagonjwa na sisi hatukule, tunaziweka tu, anatuuliza uchungu ikisha mkule, tunamwambia kila mtu, mimi nainama kwa meza nalia, naondoka naye.
Mm. Mm. Unafeel kama hii boma yenye ulikuwa umeolewa ni ya uchawi?
Ni ya uchawi kabisa, ni ya uchawi,
Kivipi? Hebu tueleze.
ni ya uchawi juu tulikuwa saa ingine tunakuta sasa venye mama yangu alikufa, si amekufa.
Mm. Mm. Yes.
Sasa nilichukua kwa kasista kangu, kalikuwa 8, kalikuwa kafanya 8, kakafanya 8.
Mm. Yes.
Sasa asubuhi nilimuingisha hapo Mirera Secondary, ndio aliingia, lakini juu ya pesa hakumalizia.
Mm.
Akaingia. Asubuhi akiamka tunakuta ukuta yote imepigwa na hii mafi.
Mm. Eh, ukuta yote ya ndani ama ya nje?
Imepigwa na ukuta hapa mbele ya nje ukiamka, ama unakuta panya paka imeuliwa imetupwa huko, ama saa ingine umbwa imekuta imeuliwa huko.
Mm. Mm. Mhm.
Ama siku ingine nilitoka usiku, tulikuwa tumeweka mfereji ya maji hivi.
Mm.
Sasa nikakuta hii ni mfereji ya maji, paka imeinamisha kichwa inazunguka hivi, iangukia kwa hiyo mfereji.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa naona ni ya uchawi kabisa jua
Unaona uchawi wenyewe ilikuwa inafanywa na nani?
na anti za huyo bwana yangu. Juu yeye alizaliwa akiwa peke yake, mama yao naye akagonjeka, alikuwa anaangukaga, na mwisho kabisa alienda kuni.
Okay. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Alipoenda kuni, huyo mama hakukuja nyumbani.
Mm.
Alienda akaenda reli Kihoto Naivasha, badala kwetu kulikuwa huko Mirera juu.
Mhm. Yes.
Akatoka mpaka Kidom. Badala alete kuni nyumbani kwake pale alikuwa amekaa, alipita akaenda na reli, aligongewa Kihoto reli na gari ya moshi.
Wow.
Sasa kutoka hapo aligongwa, hata tulikastuka sana juu hatungeweza kulipa reli.
Mhm.
Kutoka venye alichukuliwa akapelekwa hospitali, huyo mama hakutoka kwa kitanda. Na huyu bwana yangu alikuwa amezaliwa peke yake. Sasa inaonekana hawa tu ndio wanazungusha huyu kijana. Juu hata venye niliolewa huko alikuwa kunywa pombe, anakuja akiwa hana nguo.
Nani?
Bwana yangu anagonjeka nampeleka hospitali.
Bwana yako. Mm.
Sasa venye alishindikana kwa ile pombe wamuue, sasa waliingilia boma yangu kuua watoto.
Mhm. Wakaanza kuua watoto.
Sasa mwisho kabisa wakaona mimi nashikilia huyo bwana, ndio walileta hii kumrusha kwa ule bibi mwenye alimrusha, sio bibi mzuri juu hawakuwa hata wapelekanagi mzuri.
Aha.
Sasa unaona wakaanza kuua watoto, lakini sio watoto walikuwa naua sana sana, ni mimi nilikuwa natafutwa. Ni Mungu alinisaidia, Mungu ananiokoa mimi, inaenda kwa watoto.
Oh, ni wewe. So ina bounce inarudi kwa watoto. Inaenda kwa watoto. So una feel kama ni kukuua tu ama ni sacrifice walikuwa wanatoa, kwa sababu kama huyo auntie hakuwa anakutaka wewe na hakuwa na ni alikuwa hakuwa anapenda huyo kijana. Una feel ni sacrifice alikuwa anatoa ama ni nini ilikuwa ina happen?
Ni kama sacrifice juu hata huyo mama yake tunaonaga tu ni yao walimkulaga. Mimi naona ni yeye tu alimkulaga.
Mm.
Ni yeye walimkulaga.
Haki si umeteseka.
Juu walitupa hata mimi ni huyo kijana mwenye alikuwa anatoka akaponea.
Wa. Mm.
Alimsoma mpaka university. Na pesa zilitoka akakuwa kama wazimu aliwacha. Na alikuwa na A- Jomo Kenyatta.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anakuwaga tu ananiambia mama usijali.
Sasa saizi huo una survive aje?
Kisha
Kwa sababu sasa hauna bwana, ndio?
ndio sina bwana.
Na walikula watoto wako wanne, wakakula paka na mama yako pia akakufa, baba yako akakufa.
Aliyekufa kakufa.
Ai, pole yake,
Ndugu yangu hakuna mwenye anaweza saidia mwingine.
Kama juzi alikuwa amefanywa nini hiyo tu ya kansa, amefanywa operation.
Pole yake. Wow.
Hata nilikaa huko wiki 2. Sasa mimi nalilia Mungu, nasema mimi niko na shida, watoto wetu wako na shida, hakuna mtu anaweza saidia.
Huwa una survive aje, mami?
Sikwenda kibarua tu, nikiitiwa ya nguo nafua, nikiitiwa ya kulima nalima.
Kibarua aina gani? Kama huku ni Kinangop. Sasa huku ni nimeona ni ushago. Na huku naonanga ni kama watu wanajifulianga manguo wenyewe. Sasa huku ni kazi gani?
Nguo ni mmoja tu anaweza kukuitia nguo, lakini sana sana saa ingine ukikaa wiki unaona kazi mara moja ama mara mbili, unaona watoto wako wanakula. Sasa hiyo kuombaomba ndio mingi, kama ni school fees unaenda unalilia watu hivi. Kama sasa huyo kijana akiingia, kulikuwa venye ya kampeni, ninaenda ninakuta kama ni ananipea 1000, ninanunua kama Biblia. Sasa anafanyaga hivyo, anafukuzwa, anarudi. Na Mungu anatusaidia tu, tunakula kwa kubahatisha, lakini Mungu ni mwema.
Watazamaji, hii story ya huyu mama imeniguza sana na mimi yenyewe na feel tumsaidie. Tafadhali, kama uko pale tafadhali na umesikia story ya huyu mama yetu, wewe mwenyewe umesikia vitu ame go through. Yaani kuzaa watoto wakikuliwa. Yaani we, pole mami.
Asante.
Pole, Mungu yupo.
Asante.
Hiyo namba yenye tumeweka hapo ni yake. Nataka tu uchukue fursa upeane namba yako yenye unajua mtu akikupigia atakupata.
0714 71 74 27.
Rudia.
0714 71 74 27.
Okay. Kama mtu labda anataka kukusaidia, maybe ungetaka kusaidia ama ni ile tu yoyote?
Ningetaka tu anisaidie juu kama sasa kwetu hatuna venye tuko. Saa ingine si kama ningepata tu mtu anipe pahali nikae. Ndio hata watoto wale wetu waliwachwa na mama yangu wanaona pahali ya kukuja kama nyumbani.
Uwachukue.
Mimi ndio first born. Sasa saa ile wana shida wananililia, kanyumba kenye niko, kiti iko hapa, kitanda ingine ya mwisho msichana na kitanda yangu iko hapa, kijana yangu analala hapa. Tukipanda kwa kitanda tunalala, ninakanyanga hii kiti kwa kijana yangu ndio nipande kwa kiti. Pale ndio tunapikia. Sasa hata nikiwapenda hawezi kuja.
Yeah.
Watoto wangu hata wakizurura hawezi, hawana nyumbani kwa wa kuenda.
Yeah.
Sasa kama Mungu tu anaweza guza mtu, Mungu atambariki. Anipe mahali pa kukaa. Yeyote anaweza nisaidia nayo, nitashukuru na Mungu atambariki mwenye ataguzwa.
Okay. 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 Tunakuombea na unajua kila jambo mtu hupitia unakuanga na sababu.
Amen. Ndio.
Na feel this time around Mungu yuko na wewe, na ninajua Wakenya ambao wanakutazama mahali popote, uwe maybe wanakutazama kupitia hapa KG Mtoto wa Mungu TV ama kwingine, watakusaidia na najua Mungu atawaguza.
Amen. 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 Amen.
So usijali, Mungu ako na wewe, tunakuombea sana.
Amen.
Tulia tu, Mungu atakuonekania. So watazamaji, hiyo ndio ilikuwa story ya sister wetu ambayo vile umesikia ni story chungu sana, chungu tena sana.
Amen.
Ni vile tu unajua wanaume tunaambiwanga usilie, mwanaume huwa halii, mwanaume unashikilia hata ukuwa unaumwa aje unauma meno. So please let's help her in any way. That's her number ambayo inapita hapo, mpigie umsaidie na tutafurahia sana. Tunajua Mungu yupo. Ile kidogo tu ama ile anasema hata ukiwa na mahali tu pa kuishi umpe, atafurahia sana.
Amen.
Asante mami kwa kuja kwa show yangu.
Amen.
And also thank you for watching. I love you so much. Let's meet in the next interview, next story. Nitaweza sana. Bye bye. See you.
Amen.